Mama Zawadi, nimekuita hapa na swala muhimu sana nataka nikueleze. Kuna taarifa nimezipata, na taarifa hizi ni kuhusu huyu mtoto, na nadhani hizi taarifa wewe utakuwa unazo. La kama huna, mimi nitakupa hizi taarifa. Nimepokea barua ya uchumba ya Zawadi. Kuna mtu amekuja kumposa hapa, na nimepata taarifa pia kwamba umepokea barua tatu za uchumba kabla ya hii kuletwa hapa kwangu, lakini ulizipokea na hukunipa taarifa. Hilo sio swala zuri. Hawa watoto ni wetu sote, na maswala yangu mimi na wewe hayamhusu huyu mtoto. Ugomvi wangu mimi na wewe haumuhusu mtoto. Mama Zawadi, kukaa mbali na hawa watoto sio sababu ya wewe kukaa kimya barua ikiletwa mtoto. Au lengo lako unataka kunitenga na watoto? Leo hii mtoto umekuja naye nyumbani hapa, ana culture hizo amezivaa, sijui ni culture, sijui mnaita vidani, sijui mnaita vinini hivyo. Ni malezi gani haya? Hivi kabisa mtu atakaa kabisa atasema hawa, huyu Zawadi ni mtoto wa Mwalimu Ngoda, au kuna baba mwingine? Zawadi, mama yako amekuonyesha baba mwingine? Sasa nisikilize Mama Zawadi, tena unisikize kwa makini sana, tena sana, na kusisitizia. Barua nimeipokea na nimeipitisha kama baba. Nimekuita hapa wewe nikupe taarifa tu na nikwambie haya mambo yako unayofanya huko mimi nayajua. Sasa ni hivi, barua nimeipokea na nimeipitisha, na ninachokitaka ni utekelezaji. Huyu mtoto atakiwa andaliwe aje kuolewa. Na cha kukukumbusha tu, usije ukafikiria labda kuna Mwarabu ametoka Oman, sijui ametoka wapi kuja kumposa huyu mtoto. Familia iliyokuja kuposa ni ya yule mzee pale msikitini pale kwa nyuma, mzee Hamisi, ana yule mwanae mrefu mrefu ule anaitwa Mwanyiro.
Mwanyiro?
Yule ndo kijana alotuma wajomba zake kuja kuleta barua hapa. Nimemaliza. Kinachohitajika ni utekelezaji. Maana tusipokwenda hivyo sasa tutafanya na sisi watoto wadogo. Wewe Zawadi, mimi ndo baba yako. Kama kuna ukicha ukicha mnatiana huko na mama yako, kuna maneno vyo mnaambiana, mpelekee ujumbe na kaka yako. Mimi ndo baba yenu. Sio mnakaa mnafundishana vitu vya ajabu ajabu.
Sawa baba Zawadi, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi kama unavyolitaka.
Tena kwa haraka. Siwezi mimi nikakaa na mijitoto imekuwa mitu mizima hiyo. Wakaa tu wakaa nayo tu nyumbani pale. Mwenyewe ajisikia raha.
Haya, naona una karanga mbichi mwenzangu.
Mambo ya pwani.
Hata sunna basi na sisi.
Hebu yaache.
Ah, Zawadi ashakuwa hayo.
Mimi na kilichobaki ni watoto tu. Haya masuala mengine yaache mama. Sawa?
Haya.
Karibuni.
Asante.
Lakini swala langu msisahau kulitekeleza.
Inshallah. Tulia dogo. Toa nguo, hatuwezi kutembea namna hii na madude kama haya ukamu.
Wasema nini bi mkubwa? Mzee kacholesha. Mzee kacholesha, mzee kacholesha. Mimi sio kuolewa bi mkubwa. Au kama bi mkubwa yule aleta habari za kuolewa hapa mwenyewe na demu nataka nioe, afu aleta habari za kuolewa.
Umesikia mwanangu? Chana na dingi yako, dingi yako hakuja tu yule. Mtoto wa Mombasa yule kitambo.
Nasema na wewe dogo Mwanyilo huyu, mimi nitamtafuta popote aliko, mimi nitaishi naye.
Kuhusu Mwanyiro usiwaze, umesikia kamanda yangu? Tutamuoshea yule mtoto. Sasa jidawa kitaa sana. Hapa ndo amefika kwa mamentali wenyewe wa mtaa huu. Najua hiyo.
Baridi bi mkubwa.
Enaga usheushe, kamata begi tutembee mbele.
Poa janja. Inakuwaje?
Kama kawa blaza ni aje?
Naona asubuhi afisali kumenunua pakati, inakuwaje dogo janja?
Kwa blaza mwenyewe aelewa hapa toka majuzi hapa tutoishi kwa kuungaunga. Afu tena waamka hapa asubuhi anaambia habari za njaa.
Ah, basi dua. Kuja mimi nikitaka hivi nikaforce kama vipi, au sio?
Eh. Swaga gani mnaleta hizi nyi watoto? Mbona mnakuwa kama sote mama janja, mama kitaa, mama tauni? Inakuwa swaga gani hizo? Kila mtu anajua kwamba kimenuka jiko aliwaki.
Obi mkubwa si huyu blaza bwana amka hapa anaambia habari za njaa.
Acha ishu zako za kipuuzi wewe kindaki. Mbona kwa sio mjanja jembe langu, unakuwaje hiyo ishu bwana? Eh?
Hodi.
Karibu.
Kaka, habari sasa hizi kaka? Dada, habari? Mama, shikamoo mama.
Marhaba.
Mama samani, nilikuwa nauliza hapa ndo kwa mzee Kazimoto.
Oya wewe. Hapa mzee Kazimoto.
Kazimoto mimi ndo mkewe. Eh, mimi ndo mkewe mzee Kazimoto. Karibu sana kijana wangu.
Mama, nashukuru sana. Mama, kwa kweli mimi nimekuja hapa mama, nina changamoto nyingi sana mama. Mama, unavyoniona hapa mama, hali yangu ya kimaisha imebadilika mama.
Ndio.
Mama, mimi nilikuwa nina kazi, nimeajiriwa kwenye kampuni kubwa kabisa hapa mjini. Lakini mama, yani ghafla tu nashangaa mambo yamebadilika, nimefukuzwa kazi na pia acha tu kufukuzwa kazi mama, mafao yangu ambayo nimefanyia kazi takriban miaka 10 mama, hawataki kunipa mafao yangu mama. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mama, nimetafuta jinsi ya kuweza kujisaidia nimeshindwa, lakini nimeelekezwa kwa mzee Kazimoto ndio msaada pekee wa kuweza kunisaidia mama.
Ndio.
Kwa hiyo nimeelekezwa nikaambiwa hii ndio nyumba ya mzee Kazimoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru hata kwa kukuta wewe mama.
Aha, kijana wangu hilo halina shaka. Hapa umefika sehemu sahihi. Mimi ndio mke wa mzee Kazimoto, mkurungwa wa kurungwa. Ishu zote ziko hapa. Tiba kila kitu, kazini, benki, mambo yote imeisha hiyo. Keti chini kupiga kazi hapa. Oya kindakindaki. Niletee maji fast hapa. Changamka wewe kindaki, vipi? Jemedari, kaletea ile majani yangu ya mvuto yale. Nataka kijana arudi kazini faster. Changamka. Pika mgamba. Pihu, pihu, pika mgamba. Eh! Eh! Nakamba, nakamba, nakamba. Washamba waonga. Umkundu hauonga. Kwa wake kushuia, eka kushuie. Na ikanki uya kigamba mwana wewe kwendima. Lazima mwana wewe kwendima. Kwa ile ikai hivi bendima. Eka nimshue vitu huku kumoso. Ushe nikiiza hagati gati lazima mwana hizo hela zake uko uwanga uko kwa benki huko. Ziza tozo kwa benki hizo hela. Hagisira dibini ni bisi yake ngosheni uko zimeme hizo hela nakamba. Eka nimshue hagati gati ushe. Aho aza twama. Ushe yene mwana ndima usapata pe uzaiva ndima uipatie. Pe hoi. Pe. Ah.
Nyanyuka kijana.
Mama, nashukuru sana. Nashukuru sana mama kwa msaada wako. Asante sana, asante sana mama, asante sana.
Sawa sawa.
Baba, kaka, asante sana. Asante sana. Mama, mimi nina kidogo hapa. Naweza nikakuachia. Lakini Mungu akisaidia tunaweza tukaonana tena mama. Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Umeona mambo haya?
Mkubwa uhakika.
Mjini mipango. Baadaye kikaisha aende huko benki benki.
Au sio?
Oya kindakindaki. Uhakika jembe. Mimi ndio bi kula hizo. Sasa nini inaga usheushe basi. Au sio?
Uhakika.
Madikodiko nini fresh.
Mpe janja kama hivi harufu mtaa.
Mimi napasha kidogo vitu vyangu si unajua?
Dua.
Fresh basi uhakika.
Oa, pasta.
Baridi, ngoja nichukue mfuko hapa sijui.